Nije mimi eh? Tunaja kujitambulisha? Kwa majina naitwa Kevin Gideon Kitabila, mimi ni katibu mkuu wa Daycare Mbeya Jiji. Kwa kweli leo ni siku nzuri kuweza kuwatangazia wamiliki, walezi wote tunawatangazia kwa ajili ya kuweza kupata elimu bora ya malezi ambayo yatafanyika siku ya tarehe 26, 27, 28 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa katika ukumbi wa CHUTEC pale. Ni rai yetu kwa viongozi sisi wa daycare. Tunataka watu wote muweze mfike pale mpate elimu bora kwa malezi na makuzi ya watoto katika semina hiyo ya siku 3.
Na pengine kutakuwa na kiingilio.
Ndiyo.
Kiingilio itakuwa ni shilingi ngapi?
Na gharama ya siku zote hizo tatu kiingilio chake ni shilingi 25,000. Maana yake kabla ya masomo kuanza watapata chai asubuhi, mkishapata chai saa 4 kamili mtaingia kwenye masomo mpaka mida ya saa 8 ndipo mtatoka. Tuna imani kwamba mafunzo ya siku 3 yatajenga uweledi bora wa ufundishaji katika vituo vyetu tunavyovitegemea vya kutoa watoto wenye maadili mema katika elimu yetu, katika vituo vyetu vya daycare.
Asante sana. Karibu.
Asante. Kwa ufupi, nipende kuitambulisha programu yetu.
Majina tafadhali.
Nataka nimalizie mwisho.
Sawa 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 sawa, ndio.
Napenda kuitambulisha programu yetu ya mafunzo kazini. Hii ni programu mahususi kwa ajili ya walezi na wamiliki wa vituo vya watoto wadogo Mbeya. Hii ni kwa mkoa mzima, tunatakiwa tufike. Kwa hiyo niwaombe walezi, wamiliki, tunaomba tufike siku ya tarehe 26 hadi tarehe 28 tupate mafunzo katika ukumbi wetu ule ule tuliozoea wa chuo cha walimu Teofilo Kisanji kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana. Na mafunzo haya gharama yake ni nafuu tu, 25,000, na kwenye hiyo gharama basi siku ya mwisho huyu muhitimu lazima atatunukiwa cheti cha kuonesha alipata mafunzo. Na hichi cheti kinakusaidia wewe kama mwalimu mmiliki kuweka katika CV yako. Lakini licha ya kuwa tuna cheti, huo ni uhalali kwamba unatambua na unaelewa zana zilizofundishwa. Na kuelewa kwako inamaanisha tunatarajia kuwe na mabadiliko mazuri kwenye kituo unachokiongoza au unachokifundisha. Kwa hiyo lengo ni kumsaidia huyu mtoto akawe mahali salama, alelewe vizuri, na tutambue mbinu nzuri za kumsaidia huyu mtoto kukua vizuri kimwili, kiroho, kiakili na kihisia. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Salome Isaac, ni katibu mkuu wa Umoja wa Daycare mkoa wa Mbeya.
Na tupatie mawasiliano.
Ninawapenda sana. Namba yangu ni 0767731107.
Irudie tena.
0767731107. Ni namba nyepesi tu, ni cheki kwa simu, kwa message au kwa WhatsApp, utajibiwa kwa wakati.
Kama ambavyo umeweza kusikia ni tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 28. Wewe ambaye unamiliki daycare center hapa jijini Mbeya, ni jambo la muhimu sana ukihudhuria, kwa sababu itakuwezesha kwanza kupata maarifa namna ya kuweza kuwahudumia hawa watoto nyakati za mchana unapokuwa hapo shuleni kwako, ili tupate taifa ambalo kila kitu tunachokifanya mtu anakuwa ana uweledi wa uelewa wa hicho kitu, na badala yake tusifungue kwa mihemko kwa sababu ya kujipatia kipato. Badala yake tufocus ama tulenge kuwasaidia watoto kuandaa taifa bora kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu la Tanzania na nje ya Tanzania. Tafadhali endelea kuangalia Mwandandila TV wakati wote. Hakika Mwandandila TV, the hope ever changing world. Naitwa Kwen.